Viongozi wa dini wataja mambo ya kufanya kuelekea uchaguzi mkuu 2025, wakiangazia kasoro zilizoonekana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wataka taifa liombewe kuepuka machafuko, wakemea matukio ya utekaji. Rais Samia, Dr. Mpango watuma salamu za Christmas wakisisitiza upendo, uzalendo na malezi. Sasa hili ni angalizo la uchaguzi ambalo limetolewa na viongozi wa dini, hasa kwa kile ambacho kimeonekana katika uchaguzi ambao umefanyika wa serikali za mitaa. Umeelewa vizuri. Sasa wametoa angalizo kwa uchaguzi mkuu ambao unakwenda kufanyika mwaka 2025, tukiwa tumebakiza siku chache tu kubadilisha mwaka huu na kuelekea mwaka wa uchaguzi. Haya yameandikwa na gazeti la Mwananchi Alhamisi hii Disemba 26, 2024. Sasa nitakusomea, hii ni mitazamo ya baadhi ya viongozi wa dini, mitazamo yao kwa kile ambacho wamekiobserve ama wamekiona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umefanyika mwezi wa 11, si ndio bwana? Kuna baadhi ya viongozi hawa hapa wamezungumza. Huyu ni Askofu Alex Malasusa, na mnukuu, kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa kulikuwa na viashiria vingi ambavyo nimeviona kabisa vinaweza kuharibu amani kwenye uchaguzi ujao. Ni lazima waombaji tuombe. Huo ni mtazamo wake Askofu Alex Malasusa, na hapa amenukuliwa na gazeti hilo akizungumza maneno hayo. Huyu anaitwa Askofu Jacob, I mean Askofu Jackson Sostenes. Yeye anasema lazima tutambue maslahi ya taifa ni muhimu zaidi kuliko itikadi au maslahi ya mtu mmoja mmoja au kikundi cha watu wachache. Siasa njema ni muhimu. Yeye amezungumzia kuhusiana na maslahi ya taifa ni muhimu zaidi kuliko maslahi ya mtu mmoja mmoja. Umeelewa vizuri, na akasema lakini pia watu wasiweke mbele maslahi ya kikundi ama itikadi fulani. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo watu wafanye siasa ambazo njema, siasa ambazo njema. Askofu Jackson anazungumza hapa kwamba ndizo siasa muhimu zaidi ambazo zinapaswa kufanyika katika taifa letu hili la Tanzania, kwa sababu ndicho kitu muhimu zaidi, si ndio bana? Kwa hiyo yeye amesisitiza kitu kama hicho ambacho amekisema. Lakini pia nikimnukuu Askofu Agustino Shao, yeye anasema fimbo ya kutoa amani imeshikwa na wachache, lakini tusichoke kusema sisi ndio mdomo, ndio jicho katika kutoa haki. Tuwaeleze viongozi kuheshimu utawala wa sheria na kuondoa chuki na vinyongo. Huo ni mtazamo wake Askofu Agustino, na yeye anasisitiza kwamba fimbo ya kutoa amani imeshikwa na wachache katika taifa hili. Ama taifa gani ambalo alikuwa analizungumzia? Of course ni tathmini yake hiyo ya uchaguzi. Of course inasema kwamba watu ambao wanaweza wakasababisha amani iwepo hapa Tanzania ni wachache, lakini pia anasema wao kama viongozi wa dini, wao kama visemeo, wao kama midomo, basi wasichoke kuzungumza kwa sababu ndio jicho katika kutoa haki. Umeelewa vizuri, watu wazungumze yale ambayo wanayaona, kwa sababu ndio litakuwa jicho la kufungua mwanga wa haki. Na anazungumza na kueleza zaidi kwamba tuwaeleze viongozi kuheshimu utawala wa sheria. Umeelewa vizuri. So Viongozi pia wasisitizwe waheshimu utawala wa sheria, watawale kwa sheria na kuondoa chuki na vinyongo. Yale makandokando yote ambayo yako kwenye mioyo ya viongozi basi wayaondoe, makunjokunjo na kila kitu, vinyongo. So Askofu Agustino anasisitiza hapa kwa hiki ambacho amekizungumza hapo, na hilo ni angalizo lake kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, au vipi bwana? Okay. Sawa, huo ni mtazamo wake Askofu Agustino Shao, lakini pia kuna mchungaji Xavier Mpambichale, of course kitu kama hicho. Mchungaji Xavier naye anazungumza kwa kusema kwamba mwaka ujao tutashuhudia uchaguzi mkuu wa viongozi wa serikali ambao ni muhimu sana. Kwa hivyo sote tunapaswa kuanza kuombea uchaguzi huu sasa ili uwe wa amani. Yeye pia anaungana na Askofu Alex Malasusa kwa kusema kwamba tuliombee taifa, tuombee uchaguzi ambao unakuja mwaka 2025, na kuzungumza kwamba katika mwaka huo tutashuhudia uchaguzi mkuu wa viongozi wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ni kitu muhimu sana tunakwenda kukifanya katika mwaka huo wa 2025. Kwa hivyo sote tunapaswa kuanza kuombea uchaguzi huo. Wewe mwananchi, wewe kiongozi pia, wewe mwanasiasa, wewe mtu wa itikadi na yoyote yule ambaye ni Mtanzania, si ndio? Hapa Askofu Xavier anazungumza kwamba sote tunapaswa kuanza kuliombea taifa letu la Tanzania, kwa sababu uchaguzi huu ni kitu muhimu sana kwa taifa letu. Umeelewa vizuri, kwa sababu tunaendelea kuwachagua watu ambao tutawaamini kwa miaka 5 ijayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatuletea maendeleo. Umeelewa vizuri eh? Na nasisitiza, anaenda mbali zaidi akizungumza kwamba ili uchaguzi huo uwe wa amani. Umeelewa vizuri? So hivyo ndo vitu ambavyo viongozi hawa wamevizungumza ama maangalizo yao ambayo wameyatoa. Umeelewa vizuri eh? So kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025 ambapo gazeti limeandika angalizo la uchaguzi, umeelewa vizuri eh? Na kuzungumza kwamba viongozi wa dini wataja mambo ya kufanya kuelekea uchaguzi mkuu 2025, wakiangazia kasoro zilizoonekana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wataka taifa liombewe kuepuka machafuko, wakemea matukio ya utekaji. Rais Samia, Dr. Mpango watuma salamu za Christmas wakisisitiza upendo, uzalendo na malezi. Na habari hii unaweza kuipata katika ukurasa wa pili na wa tatu pale katika gazeti hili la Mwananchi kunako Alhamisi ya leo Disemba 26, 2024, si ndio bwana? So hicho ndicho ambacho kimezungumzwa na viongozi hawa wa dini katika ukurasa wa mbele kabisa na kichwa cha habari kikiwa kimekolezwa kabisa, si ndio? So wewe tuambie kwenye comment hapo mtazamo wako ni nini kuhusiana na angalizo hili la uchaguzi ambapo viongozi hawa wamesisitiza mambo haya, au vipi bwana? So hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.